Usitumie jina lake bila ridhaa yake. Usitumie jina la mtu maarufu bila ridhaa yake. Inawezekana ni mtu wako wa karibu sana. Inawezekana watu wanajua unahusiana naye, ni mtu ambaye mnafahamiana, lakini hata siku moja usije ukaenda mahali ukatumia jina lake kuomba kitu, kutaka kitu au kupata favor bila kumshirikisha au bila kumwambia. Akigundua atakuona ni mtu ambaye ni tapeli, atakuwa ni mtu ambaye hauaminiki. Kumbuka, jina ni asset, jina ni bidhaa, jina ni utajiri. Utakapotumia jina lake, inawezekana mara ya kwanza ikafanikiwa ukapata unachotaka. Inawezekana ukafanya hiki, ukampigia mtu simu kwa kujua kwamba uko naye karibu na anajua ukaribu wenu, akakuheshimu akafanya. Siku atakutana na yule mtu afu atamwambia. Wengine wamefikia mpaka hatua anaomba hela au anaomba kazi sijui kwa kutumia jina la yule mtu maarufu. Ni kweli unaweza ukafanikiwa, lakini siku akigundua, atakuweka katika kundi la watu ambao hawezi kuamini.